Karibu kwenye Afya Tips ya SQF. Sasa nitakuonyesha namna ambavyo mtu mzima unaweza kumsaidia. Sasa watu wazima wako wa aina tofauti tofauti. Kuna mwingine ni mrefu kama huyu jamaa ameshanizidi urefu, huyu mgonjwa wetu ameshazidi urefu, lakini pia kuna mtu mwingine ambao ni mnene, huwezi hata kumkumbatia namna hii. Sasa hii nitakuonyesha mtu wa kawaida ambao wewe unaweza kumkumbatia na kuweza kufanya kila ambacho nilikuwa nikikionyesha awali. Kwa hiyo habari yako, unaona hawezi kuongea. Kwa mtu ambaye hawezi kuongea, hakohoi, maana yake kwamba hiyo ni complete airway obstruction ambayo ni choking, ambayo tulisema ni complete choking au complete airway obstruction. Kwa hiyo wewe msaidie na sign ambayo inakuonyesha kabisa kwamba mtu amekabwa ni hii, kupishanisha mikono kwenye sehemu ya koo au kwenye shingo. Kwa hiyo mkono wako wenye nguvu, mkono wa kulia au mkono kama unatumia kushoto, tumia mkono wa kushoto. Make sure kwamba hii kitu ndio inakuja katikati ya tumbo. Kwa hiyo utaweka hapa, alafu utaweka mkono wako namna hii. Mguu wako lazima utafute balance, kwa sababu tumesema hawa watu kuna muda wanaweza akapoteza fahamu. Akipoteza fahamu atakuangukia, alafu utaumia. Kwa hiyo hakikisha umetafuta balance nzuri. Sasa tunaweka namna hii katikati, alafu kinachofuata mkono wako mwingine unaweka hapo. Alafu tumesema utapush inward upward mara 5. Sawa? Haya, tunaenda 1, 2, 3, 4, 5. Tayari amekohoa mgonjwa wetu. Kwa hiyo hicho kitu kimetoka. So kama ikitokea kwamba hakijatoka, utabadilisha upande, maana yake atainama kidogo, tabendi kidogo, alafu utapiga huku mara 5. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hapo tayari mgonjwa wako utakuwa umemsaidia. Kitokea amepoteza fahamu, unamlaza vizuri, anakuja kwako vizuri, anakuja analala mpaka chini pale, unamsaidia kwa kumpushi kwenye kifua kama tulivyosema, huku ukitafuta msaada kutoka hospitalini. Karibu kwenye kipindi kingine ambacho kitaelezea hii ni kama mtu unamsaidia wewe. Vipi kama uko peke yako ofisini? Utafanyaje? Tumesema huwezi kuongea, huwezi kupiga simu. Kwa ukikabwa ukiwa ofisini peke yako, utafanyaje? Sasa karibu kwenye kipindi kingine tukuonyeshe namna ambavyo unaweza kujiokoa mwenyewe ukiwa peke yako.